Zaburi ya 23 mstari wa 4 Biblia inasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Kuna mambo unaweza ukawa unapitia kabisa kwenye maisha yako, mengine ni ya kutisha, mengine ni ya kuogopa, lakini sikiliza nikwambie, haupaswi kuogopa. Ni kwa nini? Kwa sababu kwenye hilo jaribu hauko peke yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hajakuacha. Hata kama unapitia kitu kizito, lakini Mungu bado yuko pamoja na wewe. Mimi nikwambie kitu kimoja, kuna mambo unaopaswa kufanya wakati unapitia kwenye hilo jaribu. Wakati wakina Paulo wamefungwa gerezani, hawakukaa bure, waliomba. Kuna mambo haupaswi kukaa kwa sababu unapitia jaribu fulani. Unapaswa kuomba kitu kitakachoweza kukutoa, kitu ambacho kitaruhusu milango ya gereza kufunguka. Sio kutia huruma, ni kuomba. Kuna mambo yakija kwenye maisha yako yamezamilia kukuangamiza, yamezamilia kukuua, lakini ukiomba milango itafunguka, vitu vitafunguka. Hakuna adui anaweza kustahimili mbele ya moto wa maombi utakaoomba kwa kumaanisha. Kuna sura ya pili hujamuonyesha shetani, ndio maana anakuchezea. Kuna sura ya pili hujamuonyesha huyo adui yako, ndio maana anakuchezea. Kuna wakati unapoona unapitia kwenye jaribu fulani, hautakiwi kulia wala kukata tamaa. Ingia, jitenge, ingia kwenye chumba cha maombi, omba, hakikisha kwamba ukitoka hautoki tena kwa sura ya huzuni, unatoka kwa sura ya ujasiri ambayo unajua kabisa moja kwa moja ushindi uko upande wako.